La Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Wewe, retired goon, kuja nikuulize kitu. Thao twende tao, alafu tuwatoke? Ama hamjui hiyo slogan ya jana? Bunge la Mwananchi.
Tuwatoke. Nguvu mashinani.
Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Mpo ama
Tuko, tuko, tuko.
wenye walikuwa demo, ilikuwa thao twende tao, alafu tuwatoke?
Tuwatoke tenje.
Ilikuwa thao twende tao, alafu tuwatoke tenje.
Tenje.
Ilikuwa magoons wako estate, tunawapea thao, alafu wakikuja town watapata advantage nyingine ya kutoka watu si?
Yes. Simu.
Na ndio maana kuna sasa wewe sio retired goon.
No, I'm rehabilitated. I don't want to be marked. President, make it clear I'm rehabilitated.
Sasa kuna mtu anataka kusema kitu hapa.
Yeah.
Acha, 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 acha.
Nini is safe.
Sawa, asante sana Mr. President. Adamia, asante sana kwa kunipea nafasi. I'm a member of this house, a honorable house. And I'm here to clear my name. I was not at whatever cost involved in goonism. This is why. Mimi nilikuwa na watu wa media hapa. Wakaniambia niwasaidie, nikashika kamera. But sasa unajuaga media, we goja we bwana. Unajua kawaida ya media inakuanga nyuma ya polisi. Inakuanga nyuma ya polisi. So I was there na naitwa KNA, naona hii sura zote zetu hapa nilikuwa na wao. Mimi ni picha juu ni GoPro I guess ikatiuti nikajipiga picha. But sasa the background ndio nakuja hapa kuelezea. The background was wrong sababu ni goons na mapolisi. But mimi ni member hapa. Sijalipwa na Sakaja, sijalipwa na mtu yoyote. Mimi ni peace loving citizen na mimi kwa kutetea wananchi na kuanga mstari wa mbele, Bwana Speaker. Ni kweli. So I'm clearing the air. Na I'm clearing the air.
Boni is clean.
To my fellow youth. Mimi kitu ninafanyanga ni kuwa objective saa zingine. Nikiona vijana wanachukuliwa advantage na commercial activities, nawaambia hapana, hapa iko mchezo inachezwa na wewe ni innocent. Nikiambiwa hivyo, juu saa ingine wanakuja wanachanganya na sisi hapa wananipiga. Bwana Mia, mimi ni mweupe kama pamba. Asanteni sana.
Karibu Boni.
Bunge la Mwananchi.
He is clean like Baba.
Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Kwa hivyo hayuko kwa klasi ya thao twende tao.
Watoke meze.
Si ndio?
Iko wapi risasi?
Na huyu si wa Mathare, huyu ni wa Karen. Rehabilitated, not retired. Can we be
Sasa Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani, haya tulie.
Bunge la Mwananchi. Tuko sawa ama tuko sawa? Naona kiongozi wangu pia amekuja hapa. Akuja wasalamie pia tukiendelea.
Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Okay, asanteni sana. Ningependa kuambia wale vijana walikuwa kwa maandamano ya jana. Kuna jamaa yetu, memba wetu anaitwa Roba. Roba kwa hapa. Roba, asante sana kwa ile kazi alifanya. Sasa ile yule jamaa alipigwa risasi, Robert ndio mtu wa kwanza alikimbia akabeba huyo jamaa wakampeleka kwa ambulance. So ningependa kushukuru sana na watu wa bunge mliparticipate kwa hiyo maandamano, na thanks sana watu wa bunge kwa sababu walikuja wakani approach wakaniambia, Masiga, biashara zimefungwa mingi sana na sisi hatufurahie hivyo, na kuna watu wanapora watu. Wakani approach wakasema next time tafadhali pia sisi mtutafutie means ya kuzuia watu wasiporwe na biashara. Tukiona watu wakivandalize vitu za watu tutawatafutia njia ya kuzuia hizo vitu zisifanyike. So nilifurahia sana kusikia motive ya watu wa bunge. Unaona? Sababu hii maandamano vile imekuja, motives ni mingi sana. Kama ile scenario ilifanyika pale. Saa kwanza wale watu wa Justice Center walipita wakaenda wakademonstrate mpaka Central Police Station. Hao walipita wakaenda. Watu wenye walicheck in ni wakoro, wakacheck in. Wakatake on pale Clarion Hotel wakakaa hapo. Hao kazi yao ilikuwa kupora, totally kupora. Watu watatu walicheck in ni watu wa Marungu wenye sijui walikuwa wamekuwa mobilized na nani. Ndio walikuja wakapiga hawa hizi, wakawafukuza town, wakasema sasa si ndio na nini na demonstrators. So that picture shows clear motive ya bunge la mwananchi is totally kulilia haki ya nini? Haki ya ile kitu ambayo imefanyika mbaya. And I'm stating this very categorical and very clear on this. Mtu kuja kuharibia bunge la mwananchi jina ati alileta goons town.
Kama ulileta Goons Town, ulileta kwa capacity yako, si ati kama bunge la mwananchi ilileta. Sababu kazi yetu jana ilionekana, kazi yetu watu wa bunge la mwananchi tulikuwa very peacefully, na mpaka yule mtu ambaye alipigwa risasi, sisi ndio tulikuwa mtu wa kwanza kung'okoa. In fact, pengine kama si robo jamaa angefika hospitali, si ndio? So watu wa bunge jipigieni makofi. Si mliona hata president pale akatolewa kijiko kidogo akatoka mbio na akarudi tena kwa si kufanya, na alikuwa ametoka studio tena na akarudi akafanya nini? Akakuja kukondem. So bunge la mwananchi sisi tulikuwa on a very peaceful demonstration, na sisi kama tarehe 25 tukaa hivyo hivyo, na ile kitu sisi kama ofisi executive, kama tutakuwa na kitu ya kufanya, tutakaa na nyinyi, tutawaambia ile kitu tutawafanyia, si ndio? Si ndio?
Kabisa.
Bunge la wananchi, Ah, karibu.
Nguvu mashinani.
Dakika moja Masiga, Deputy President, dakika tu moja. Yaani vitu zote uliona ni mzuri. Hakuna kitu mbaya uliona kwa maandamano.
Kwani dawa zimeisha?
Haya, order, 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 order.
Bunge la mwananchi. Bunge la mwananchi. Bunge la mwananchi. Tupo ama hatupo? Nimefurahia sana kuona kuwa bunge la mwananchi saa hizi watu wanaiheshimu venye inafaa. Kitambo saa zenye tulikuwa tunaitwa watu wa mawe, ilikuwa bunge ndio goons, bunge ndio wezi, bunge ndio wale watu hawana makazi, bunge ndio wale watu bure kabisa. Lakini saa hii niko na furaha ya kuwa bunge inapatiwa heshima. In a way that kama jana sijasikia mtu wote akisema ati memba wa bunge alikuwa goon, na sijasikia mtu wote akisema memba wa bunge aliibia watu. So it means we are heading towards the right direction, and when we focus on the third liberation of this nation, it means we are not being left aside. Tuko sawa na tuko gangari. Bunge la mwananchi, bunge la mwananchi, tupo ama hatupo? Tupo ama hatupo? Nimesikia watu wameanza kujigonga kifua, na mi husema hivi, serikali iliumbwa kuwa ya wananchi na serikali iliumbwa kuserve wananchi. So kama wewe uko pande ya serikali na unajigonga kifua, tunakwambia huwa unalipwa na tax zetu, na saa zenye tumeamua tukutaki, sio tafadhali hatukutaki. Number 2, kitu ili happen jana, first hata nitaambia pole watu wa Fourth Estate, tulikuwa nao na mmoja alipigwa risasi ya mguu. Anaendeleaje by the way? Karanu yuko, tulikuwa na yeye.
Alifanya dressing hapo
Karanu. Na kuna mwingine pia alipigwa risasi ya mgongo. In fact tulikuwa nao pale. Sasa siwezi jua kama hiyo risasi ilikuwa imetarget ama nini, but tulikuwa hapo hao wawili wakipigwa risasi, moja ya mguu na moja ya mgongo. So najaribu kusema hivi, demonstration tutaendelea nazo hadi Wakenya wapate nini?
Haki.
Wapate haki. Na at the same time, nyinyi watu wa serikali, nyinyi bado ndio mnatuletea gun saa zenye sisi tunataka kulilia malilio ya wananchi. Hatujasahau njia ya Hague. Saa zenye tulikuwa tumeenda Tanzania na tukaona malilio ya Wakenya haiangaliwi vizuri, mlipiga piga masimu hapa mkasema hapana, msitupeleke Hague. Saa hizi Kenya iko sambamba, tutaangalia malilio ya wananchi na hatuta violate rights za wananchi. Lakini kulingana na venye naona saa hii, tukiamua kwenda Netherlands hata kama ni mguu, within one month tutafika huko. Bunge la mwananchi, bunge la mwananchi, tuko na evidence beyond reasonable doubt. Ukweli urongo, ukweli urongo, na wenye tutapeleka huko wanajijua. So tuheshimu wananchi na tuheshimu sheria, ndio tuweze kusonga mbele pamoja. Pia another thing, niliona mwingine anajiita kiongozi wa Mountain akisema kuanzia saa hii kitu yoyote yenye mtaona ni ya serikali. Na saa hizo alikuwa anaongea in a certain vernacular TV, sijui Noro ama Shoro,
Kameme.
Kameme, Wakikuyu mpo ama mpo?
Twekuo.
Mwekuo kana mutire kuo?
Twekuo.
Ithe ndaugire ati maundu mothe marekĩka thaa ici nĩ ma thirikari. Hiyo ni kueneza tribalism ama sio kueneza tribalism? So tunamwambia hiyo akili yake ndogo.
Unajua saa zingine unaweza kuwa na kichwa kubwa lakini haina kitu ndani. Unajua, let us just be honest with each other. Hatuwezi kuwa tunang'ang'ania Kenya ikuwe Kenya moja na ikuwe Kenya yenye iko conducive kwa kila mtu kuishi, na kuna mtu mwingine ako pale Central anaongea vernacular akijaribu kuincite wana Central wakiwaonyesha ati serikali ya 2027 itakuwa ya Wakikuyu. Tupo ma tupo? Kwani hii Kenya ni ya Mkikuyu peke yake? Hii Kenya ni ya Mkikuyu peke yake? Hii Kenya si ni ya wananchi wote? Sisi kama bunge la mwananchi tunajaribu kung'eng'ana venye tutaleta uwiano, venye Kenya itakuwa moja, venye tutasahau mambo ya tribal basis, venye elections zitakuwa zinaheldiwa na issues, venye watu watatekeleza issues zenye zina affect wa Kenya, na mtu mwingine pale anaeneza mambo ya ukampuni. Honestly. Alafu yeye ni baba yetu, juu rika yake na rika ya baba yangu si ni moja. Sasa hata ukitaka advice unaweza enda kwa mtu kama huyo kweli? Juzi alienda hapa Nyahururu. Let us just be honest with each other. Nyahururu kuna leaders huko, kuna MCA, kuna MP na kuna governor. Ukweli urongo? Sasa yenye ilifika time ya MCA wa Igwamete kuongea, ikawa ati MCA wa Igwamete hawezi ongea juu ana support government. Na saa hizo ako kwa land ya MCA. Hadi akaenda akazimia MCA nini stima na akamzimia microphone. Ati juu ana support government. Honestly. Alafu ukitembea ukisema ulimpichiwa, unasema afadhali hivyo ulimpichiwa ukaenda juu mashida zenye tungekuwa nazo Kenya saa hii hata maybe zingekuwa nyingi kuliko zenye tunajaribu kudeal nazo saa hii. Bunge la mwananchi. Bunge la mwananchi. Mi sio mambo ya chuki, but ukweli usemwe. Mimi nimelelewa Nyahururu, mimi ni Mjaluo. Mimi ni Mluya. Nimelelewa Nyahururu na Wakikuyu. Na tumeishi huko for over 40 years. Nilizaliwa huko. Tuko na shamba huko. So kama ile enzi yenye nilikuwa nazaliwa huko na wazazi wangu, tungepata leaders kama hao, tungeishi huko kweli? Na sasa hii siasa yenye mmeanza ati sijui kuanzia 2027 serikali ni ya Wakikuyu. Wakamba nao wataenda wapi? Ama Waluya wataenda wapi? Ama Wajaluo wetu wataenda wapi? Ama sisi sasa ama half caste. Sasa juu mimi ni half caste ya tribe tatu. Sasa mimi mtanikatanisha mara tatu mnipeleke mahali mnataka. Let us use our brains. Acha tutumie akili zetu. Acha tutumie akili zetu. Tueneze injili ya kuleta Kenya pamoja. Tueneze injili ya kuleta Kenya ikuwe moja. Na tueneze injili ya kufanya Kenya iwe huru. Ndio tupate maendeleo kila mahali. Nyinyi mmekaa nje ya serikali tu hata mwaka moja haijaisha. Kwani mashamba maguta maguta zinakuanga wapi? Na ni kwa mawe na ni maguta maguta. Na huku Western mahali unapanda mahindi seasons mbili. Sio maguta maguta. In fact hata unapata shamba inauzwa 50,000 na haina mtu wa kununua. Lakini hapa sijui Karatina mawe na ni maguta maguta. Alafu nakuja kutuambia hapa ati sijui serikali ya 2028 ati ni yenyu. Mkiwa na nani? Bunge la mwananchi. Bunge la mwananchi. Ukweli usemo, kama ni mbaya ni mbaya. Kama ni mbaya ni mbaya. Na saa hizo unaongelelea a vernacular station. Ukifikiria ati nyinyi peke yenu ndio mnasikia. Hata mimi nasikia Kikuyu na naweza ongea Kikuyu, na kama ni mbaya itwa mbaya. Andũ a nyũmba twekuo. Andũ a nyũmba twekuo. Twarie Gĩkũyũ kana tũtikarie Gĩkũyũ? Inyuĩ mũrona atĩa? Mũndũ ũcio nĩareka wega kana nĩareka ũru? Mũndũ ũcio nĩareka wega kana nĩareka ũru? Mahĩtia metwo mahĩtia. Mahĩtia metwo mahĩtia. Sawa? Bunge la mwananchi. Bunge la mwananchi. Wajaluo tuko, Waluya tuko. Ilikuwa tu Wenyangorie mundu wa ingo. Rumuruti tuko. Bunge la mwananchi. Bunge la mwananchi. So saa zenye tunalia tunataka Kenya iwe moja, tunamaanisha tunataka Kenya iwe moja. Hatutaki kulia jina ya nani ama kulia nchi ya nani. And that's why tunasema vyenye Kenya iliformiwa ndio iliformiwa vibaya. From 1929 saa zenye Kenya iliitwa Kenya, the ideologies Zule mzungu mwenye aliita Kenya iwe Kenya, ideology yake alikuwa anafanya Kenya kama kampuni. Na saa zenye alileta polisi, alileta polisi ndio wa guard kampuni yake. Na ndio maana walikuwa wanachukua resources kutoka Uganda, zingine wanachukua kutoka Tanzania, Somalia na Ethiopia, wakizipeleka Mombasa ndio ziweze kwenda ng'ambo. Sasa nyama mababu zetu walirealize kuwa Kenya ni mbaya, walipigania nchi na tukapata first liberation of this nation, na Kenya ikazaliwa upya 1964. In late 1990s na 2010 mababa zetu pia waliona vyenye Kenya iko haiko pazuri, na constitution ikaweza kuzaliwa. Kila generation inakuanga na kosi yake, na kosi yetu ya saa hii kama generation ya mayouth ni ya kuleta social and economic empowerment. Hatutaki mtu wowote aachwe nyuma, tunataka sisi wote tusonge mbele pamoja, ndio tuweze kuzalisha Kenya yenye itakuwa na manufaa kwetu na kwa watoto wetu na kwa wazazi wetu. Na ndio maana tunasema hivi, we honestly need order. Kitambo saa zenye tulikuwa tunafanya demonstrations, tulikuwa tunaandika barua kwa Inspector General, ana approve na tunapatiwa security wenye tutazunguka nao saa zenye tunafanya hiyo picketing. Ukweli uongo? Lakini saa zenye waliacha kureceive barua zetu, ndio tuliweza kukaa mahali kwa kona tunapanga, alafu wanatuona kwa barabara. So saa hii na appeal kwa serikali, sisi hatuna ubaya na nyinyi, tunataka tufanye kazi pamoja venye tuliishi kufanya kazi kitambo. Tukipanga demonstration, tunakaa chini na polisi, tunawaonyesha njia, tunaweza kufanya demonstration yetu ina amani, ndio malilio ya Wakenya inaangaziwa. Lakini saa zenye mulisema hakuna demonstration, na tunajua katiba ipo, saa zenye mlikataa kureceive barua za demonstration, ikawa sasa lazima tuwe tukikaa mahali kwa kona, alafu tunatokea. Nao wengine wameanza kutake advantage, wanaleta wengine, wanaleta goons, wengine wanakuja kufanya kazi, na wengine kila mtu anakuja na motive yake kufanya chenye anataka. Wanabunge oya! Wanabunge mpo? Mpo ama mpo? So nawaambia hivi, sasa yenye tunafightia rights za Wakenya, tunafightia za rights za Wakenya wote Kenya nzima. Date 25 sio tafadhali. Either serikali imeamua haitakuwa holiday ama haitakuwa holiday. Sisi ndio wengi, sisi youth ndio 70% ya population ya hii nation. So date 25 ni holiday. So tunaambia wazazi wetu, tunaambia business community, na tunaambia wale watu wenye wanafanya makazi town, join hii holiday yetu ya day 25. Usikuje kufanya kazi, na hatutaki lawama, lakini tutakuwa na mechanism kama wanabunge yenye itafanya tuzuie properties za watu ziache kuvunjwa, wezi wenye wanaibia watu, at least tujaribu kufanya nini? Kukuwa na consensus ya venye tutajaribu kufanya nini, kutatua mashida zingine. So we are still sitting down with our office. Hata Masiga umesikia akisema tutaangalia ile timu yenye tunaweza ita business community. Before 25th tukuwe na mkutano nao, tuangalie ile mechanism yenye tunaweza kawa nayo ndio wa guard biashara zao, juu pia sisi ni wafanyi biashara. Mi mwenyewe niko na duka Luthuli, so siwezi kataka nikitoka hapa niende kwa duka yangu nipate imebomolewa na vitu zote zimeenda. Bunge la Mwananchi, Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani. Nguvu mashinani.
So wenye wanatokea pia kwa hizi demonstrations, nawaomba mtokee na amani na tukuwe na goal moja ya kuliberate hii nation. Tukuwe na goal moja ya kumake sure Kenya inasonga mbele na tunashikanisha Kenya ikuwe Kenya moja na Kenya yenye iko na uhuru. Uhuru wa Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Acha nimalizie hapo. Mungu abariki Kenya. Mungu abariki wote na tutasonga mbele pamoja.
Dawa za ule zitapatikana aje? President, malilio yenye tuko naye.
Alafu hii issue ya huyu kijana, nimesikia bunge zingine zilikuwa zimeleta issues wakisema ati sisi wanabunge wengine wetu walikuwa magoons Na wengine wetu headquarter, na wengine wetu ndio walikuwa naibia watu. Acheni niwaambie hivi leo, ideology za wanabunge Kenya mzima ni kuleta amani na kumake sure Kenya imekuwa Kenya moja na kumake sure malilio ya Wakenya imeangaziwa. Lakini pia nataka kuambia hivi, pia saa zingine unaweza kawa na watoto watano, mmoja akiwa mwizi, hauwezi mkana useme sio mtoto wako, utajaribu kumnyorosha ndiye akuwe njia mbo. Na ndio maana mnaambiwangu asiyefunzwa na ulimwengu anafunzwa na nini? Asiyefunzwa na mama yake anafunzwa na nani? So as much as tunajaribu kufight for one core, kuna wengine wetu wenye utapata wameoza. So ukipata mtu mwenye ameoza, jaribu kufanya nini? Kumrekebisha, aelewe ideology za wanabunge ni kufanya Kenya iwe moja, kufanya Kenya iwe na huru na kufanya kumake sure malilio ya Wakenya wa kawaida imeangaziwa. Asanteni sana. Mungu abariki Kenya na Mungu awabariki wote.